Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za KTN leo jioni hii. Jina langu ni Ali Manzu. Mahakama ya Juu hii leo imeandaa kikao kupanga kesi ya kusikiza rufaa tatu zinazotokana na uchaguzi wa marudio ya urais wa Oktoba 26. Rufaa hizo ni miongoni mwa kesi zinazopania kubatilisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta kwenye uchaguzi huo, pamoja na rufaa nyingine ambayo inayoitaka mahakama hiyo kumwadhibu kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga na mgombea mwenza kwa makosa ya kuchochea wapiga kura dhidi ya tume ya uchaguzi nchini IEBC. Majaji sita wa mahakama ya juu watatoa uamuzi wa mwisho kufikia Jumatatu wiki ijayo. Kwenye kikao cha leo, majaji hao walisikiza maombi ambayo yanayofungamana na kesi hizo, ikiwemo ombi la Rais Uhuru Kenyatta kuondoa muungano wa NASA kwenye kesi hiyo kufuatia uamuzi wao kususia uchaguzi. Ombi jingine ilikuwa ni kuwasilishwa na walalamishi Njonjo Mue na Khelef Khalifa ni kuhusiana na ukaguzi wa stakabadhi muhimu za kura kwenye uchaguzi huo. Hebu tusikize sehemu ya kikao hicho ambacho kinachotarajiwa kurejea mwendo wa saa 2 baadaye hii leo usiku.
That this court has no jurisdiction to entertain your matter.
Yes, my Lord, I am ready to do it straight away.
Please go ahead.
Yes.
Yes.
My Lord, we filed written submissions on that issue of jurisdiction. It is to be found on paragraphs 13 through to paragraph 29, and the submissions are dated 13th November 2017. My Lord, there are three decisions from this Honorable Court confirming that they have jurisdiction to deal with a petition like the one before you, petition number 3. Almost 5 years ago, in advisory opinion number 2 of 2012, this court posed a question. And the question was, what is the exact limit of Article 141 of the Constitution?
Imesalia kama dakika 57 mtazamaji.